Msimu wa likizo ya muhula wa tatu unapoendelea, wakazi wa kaunti ya Tana River wamejitolea kulinda haki za watoto. Katika vikao vya uhamasishaji kwenye vijiji kadhaa ikiwemo kijiji cha Makere, Kalkacha, Mkomani na Wayu, wakazi wamesema kupitia mashirika ya kijamii wamepata mafunzo kabambe ya kukabiliana na ukatili wa kijinsia na kiukaji wa haki za watoto.
Kwa saa hii juu shule imefungwa na kuna hii likizo naye ni ndefu, tunatakana watoto wetu pia tuangalie sana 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 saa hii. Labda pengine saa hii ni kiangazi, lakini kama mvua ikinyesha sana wanga watu wetu wanafanyia shughuli mingi sana, watoto kuozwa mapema, na juu shule naye imefungwa, watoto labda pengine watapata mimba mapema na kufanyia ukeketaji. Ingawaje ukeketaji saa hii kwa saa hii imepungua sana kwa asilimia fulani, na tunahakikisha ya kwamba hiyo itaenda mpaka 0%.
Kufikia saa hii sisi kuhusu na mambo na dhulma hapa kwetu kijiji cha Makutano Kalkacha imepungua sana, si kama pale zamani kulikuwa kuna zile itikadi mbaya mbaya, ati msichana kama pengine hajatekeketwa hawezi pata mume, ati wamewacha saa hii. Hata hii kipindi cha likizo shule zimefungwa, watoto wengi wako manyumbani, hakuna watoto wamesafirishwa. Na tunashukuru Mungu, hizi shirika mbalimbali zinakuja hapa kwetu kuhamasisha jamii. Hizi Tana African wanahamasisha jamii, hii ofisi ya kina Mama Maria wote wanafika hapa.
Kiukweli kulikuwa na tatizo hapa za sana sana za mambo ya mimba za mapema, lakini hayo matatizo kwa zamani, hayo matatizo yalikuwa mengi, na kwa sasa ni kama imepungua, kwa sababu sana sana huwa machifu huwa tunakuwa na mikutano hapa na jamii, na huwa wanaeleza wajamii pamoja na mashirika kwa sahii ambayo yamejitokeza kwa muda mrefu kueleza ule umuhimu wa wale wanafunzi kuwapeleka shule na kupata elimu.
Hizi dhulma sana sana zinatokea hii wakati ya likizo, kama vile likizo mrefu ya Disemba ya kama hii. So mimi kama kiongozi ya vijana najaribu sana kiwango yangu, nakimbia hapa na pale katika community forum, naendelea kuwahimizia kwamba hizo dhulma za kijinsia ziweze kusimamishwa, na ili sisi pia tukae kama jamii ambayo imeweza kuchukua mkondo ambayo sasa ni vile inafaa kuwa.
Hao wazazi wengine wakati tumefunga shule, na washauri majirani zangu, watoto wenu washikwe vizuri, wakae nyumbani, wasiende mbali na wewe. Ikiwa unamtuma mtoto kwenda kwenye maji, unaenda naye halafu unarudi naye.
Afisa wa shirika la Tanafric Initiative Sademaro amesema kupitia ushirikiano na washikadau wengine kama vile idara ya jinsia, idara ya watoto na idara ya usalama, harakati za kukomesha ukatili wa kijinsia zinaendelea kwa njia chanya.
Tukishirikiana na the County Gender Department tumekuwa katika harakati za kutengeneza the Tana River County SGBV policy ambayo ina aim ku protect survivors from the sexual violence. Kando na hayo tumekuwa pia tukihamasisha wanajamii wa kaunti yetu ya Tana River kuhusiana na dhulma hizi za kijinsia ambazo zimekuwa zikitokea kwa wingi. Dhulma hizo ni kama ukeketaji, ubakaji, ndoa za mapema pamoja na mimba za mapema. Tumekuwa tukitembelea sehemu mbalimbali Galole, tumekuwa sehemu ya Makere Milalulu, tumeenda Kalkacha na pia area za Mkomani, na kwa leo tuko mahali panaitwa Wayu, Galdertu Sub County, bado ni part of Tana River. Tunajaribu kuelimisha jamii yetu kuhusiana na haki zao pamoja na dhulma na jinsi ya kuziepuka dhulma hizi. Tukiwa kama shirika, tunajitahidi sana kufanya kazi pamoja na washikadau tofauti tofauti, the County Gender Department, Ministry of Health, mashirika mbalimbali kama Groots Kenya pamoja na the Tana River Police Department ambao wanatusaidia sana kuhakikisha kwamba wahalifu wa matendo haya wanakamatwa na kufikishwa kotini na haki ipatikane kwa survivors wetu.
Kama sahizi tukiangalia venye shule sahizi zimeweza kufungwa, unaweza kupata ya kuwa shule zinapoenda kufunguliwa, kuna jamii zingine wanapeleka watoto wao kuenda kulinda wanyama wao, na wakati huo wakienda kulinda wanyama wanawafanyia kitu tunaita child labor. Na wakishawapeleka huko wale watoto huwa hawarudishi shuleni. So unapata shule zinapofunguliwa wale watoto huwa hawapo shuleni. Jambo lingine ambalo tunalizungumzia sana ni hili suala la mimba za utotoni. Limeweza kukithiri sana, kumekuwa na ongezeko kubwa sana la nini? La mimba. Ndio maana tuko hapa ili pia kuona jinsi gani tutakavyopunguza hili suala sana sana, kwa sababu tunaona kuwa limeanza kukita mizizi.
Dennis Maithia, KYTV, mjini Hola, kaunti ya Tana River.